Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea na darsa ya tafsiri ya Surat Al - Jinn na tulisimama katika aya ya 19 na 20. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya ya 19, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Na hii wa anna wa inna tokea mwanzo aya qul uhiya ilayya annahu istama'a nafar min aljinn, wote ni wahi unaendelea, hauna haja kutaja kila mara wa qul uhiya ilayya wa qul uhiya ilayya, badala yake nakuja wa wa wa. Kwa hivyo wao zote hizi 10 na zilizokuja baada ya sura ya mwanzo zote kwamba ni wahi unaoendelea. Na wengine wakasoma tu qiraat Warsh wanasoma wa inna, qiraat Hafs yetu sisi zote wana wa anna wa anna wa anna, na wanaowafikiana aya ya mwanzo tu qul uhiya ilayya annahu, hata Warsh wanasoma annahu, wote zote qiraat annahu istama'a nafar min aljinni faqalu, halafu wakasema nini jini? Inna, hakika sisi, sami'na, tumesikia. Na wote muttafiqina ala hadha kwamba hii ni inna, mwanzo anna inna, ama zibakia kuna wanaosema wa anna wa anna wa anna, na wengine wanasema wa inna. Tumeshaelezea haya na vijana. Kwa hivyo hapa wa annahu wa qul uhiya ilayya annahu, na mshusho wahi kwa fupi, yani annahu lamma qama Abdullahi ya kwamba huyu mja wa Mwenyezi Mungu, lamma qama, alipokusudia kutekeleza amri aliyopewa na Mwenyezi Mungu, nayo nini? Lamma qama Abdullah yad'uhu, kwa kumwomba na kumwabudu. Yad'uhu bimaana ya'buduhu, wanamwabudu. Walamma qama Abdullahi, aliposimama Abdullahi, na huyo Abdullahi huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu ametaja Abdullahi, dalili ya kuonesha kwamba hata mtu afike cheo gani, madhali ni kiumbe aliumbwa Mwenyezi Mungu, basi yuko katika stage ya abd min ibadillah, mja katika waja. Abd kwa binadamu ni mtumwa. Abd kwa matumizi ya kwamba wewe ni abd kwa Allah, basi ni mtumwa na ni heshima kubwa, kwa sababu binadamu anakuwa na mtumwa kwa ajili ya maslaha yake, na yule anapata mateso tu na bila ridha yake. Lakini abdu binisbati lillah ni mja ambaye anatamani, ana shauku, anataka kuwa mcha Mungu na kufanya kila jambo jema kwa ajili ya kumridhisha Allah. Allah hataki kitu kwake, hataki nguvu zake, hataki chochote. Lan yanala Allah luhumha wala dimauha walakin yanaluha taqwa minkum. Hataki Mwenyezi Mungu la nyama unapotoa sadaka wala damu kumwaga kwa ajili ya la, anataka ile takwa iliyo katika nyoyo zenu. Basi hilo ndio anataka Mwenyezi Mungu, anataka ni takwa. Lakini binadamu anataka nguvu zako, anataka ufanye kazi ili afaidike yeye. Ndio mtumwa, mtumwa kwa mtumwa baina ya binadamu inakuwa nini? Kwa maslaha ya bwana wa mtumwa. Lakini hapa Mwenyezi Mungu kwa maslaha yake anataka ni kwa kweli, ili anataka kukutia peponi wewe. Kwa hivyo abd min ibadillah, anapoitwa mtu abd afurahi kuingia mimi katika jina, chini ya jina kwamba mimi ni abd kwa kweli bwana, basi ni sharafu kwangu mimi, heshima. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema subhana alladhi asra biabdihi, alitakasika Allah ambaye nini alimpeleka safari ya Isra na Miraj, biabdihi laila min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla, kumpeleka kutoka Makka mpaka Masjid al-Aqsa Palestine. Subhana alladhi asra biabdihi. Na mara nyingi abd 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 inapotumika, wa ibadu rahman, waja wa Mwenyezi Mungu, mtu anafurahi kuitwa kwamba yeye ni Abdullah na Abdurrahman, kwa sababu utumwa wako kwa Mwenyezi Mungu kwa maslaha yako mwenyewe duniani na akhera kwa maslaha yako mwenyewe duniani na akhera. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anampa sharaf Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwita Abdullahi, wa annahu lamma qama Abdullahi, na pale aliposimama Abdullahi yad'uhu, akimwomba, na maana yad'uhu yaabuduhu, akimwabudu. Lakini Abdullahi mshakuja maana ubudia ndani ya neno la mwanzo.
Abdullah. Alafu tena yaabudu, la tumia na jingine yad'uhu, na dalili kwamba dua ni ibada na ibada ni dua, Yad'uhu. Sasa kadu yakununa alaihi libada aliposimama kumwomba wao walikuwa karibu kumzonga. Libada tumeeleza jana kwamba nini walikuwa wakimzonga, na kuna sharhi mbili katika aya hii. Sharhi ya kwamba majini walipopita wakamsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma Qur'ani, ndio mwanzo ulipoanza kwamba ni qul uhiya ilayya annahu istama'a nafar min al-jinn faqalu inna, wamesema nini walipokuwa wanasikiza Qur'ani? Wakasema inna sami'na Qur'anan ajaba, tumesikia Qur'ani ajabu. Mara moja kusikiliza na ajabu. Binadamu ndio alikuwa mpinzani, hajaamini. Ila Makureshi amemtesa Mtume miaka mingapi? Miaka 13 Maka na miaka 8 ya Madina, ndio mpaka akaiteka Maka Mtume miaka 21. Na baada hapo hajaiona raha dhidi ya Makureshi ila miaka baada ya mwaka 8, 9, 10, miezi mitatu ya mwanzo wa mwaka 11 wa Hijra akafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mateso ndio mateso. Hayo ndio binadamu, na Qur'ani imeshuka na lugha yao na fasaha ya lugha, lakini jini kapita njia hapo hapo kasema inna sami'na Qur'an ajaba yahdi ila rushd. Dalili ya kwamba majini wametutangulia katika mambo mengi katika ibada. Wacha kuna majini wa shetani na iblisi, maradat min shaitan. Hawa wanajulikana kama makafiri. Wako ni hawa wako makafiri na Islam. Wana minna salihuna wa minna duna dhalika. Wanasema wenyewe majini, tuko sisi tulikuwa nini, wengine watu wema na wengine ghairi ya mengine, si yani wana mila mbalimbali za ushirikina, za kufuru, za nini. Kwa hivyo sisi na majini sawa sawa katika mambo haya. Ndio kwa maana Mwenyezi Mungu akasema kwamba hawa watapata pepo kama sisi na watapata moto kama sisi. Sanafrughu lakum ayuha thaqalan, nitaacha kila kitu kwa kuhisabuni nyewe nyote. Thaqalan bi maana thaqal aljin wal ins. Naam. Kwa hivyo hapa walimzunguka. Hal tafsiri ya mwanzo inasema kwamba ni majini kwa furaha yao na kusikia maneno haya Qur'an ajaba, baadaye yahdi ila rushd, inakuongoza katika nini? Katika uongofu, inakupeleka kwenye uongofu. Maneno haya maneno ya hikma, maneno haya hawezi kuwa binadamu, maneno haya Allah yahdi rushd fa amanna bihi, fa hapo hapo basi pale pale amanna bihi, tukayamini. Tena akasema nini? Amanna bihi, na tena tushajua haki hatuiachi, walan nushrika birabbina ahada, hatumshirikishi Allah na yeyote yule. Aya ya pili katika sura hii Jini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa hapa anasema naye pia katika aya ya 20 anasema qul, sema ya Muhammad, kama walivyosema majini, na wewe sema innama ad'u rabbi, hakika mimi ninamuomba Mola wangu mlezi. Innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada, simshirikishi yote. Majini wamekutangulia kabla kuja amri hii, majini wamesema nini? Tumeamini. Wamewatangulia Makureshi chungu zima. Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kul, sema, kwa sababu huyu Abdullah aliyotajwa katika aya 19 ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yad'uhu kadu yakununa alayhi libada, walimzonga hapo majini hawa kwa ile furaha yao na kutaka kusikiza Qur'ani. Hii tafsiri moja kwamba ile furaha yao kutaka kusikiza Qur'ani, basi walikuwa wamemzonga wanasikiliza na kuona Qur'an ajaba yahdi ila rushd, yahdi ila nini? Arrushd, katika uongofu, inakuongoza katika uongofu. Na wakasema wallahi, baada leo, lan, from now on, lan nushrika birabbina, Mola wetu mlezi alitupa kila kitu, halafu tumshirikishe, lan nushrika birabbina ahada. Na wewe Muhammad unaambiwa na wewe pia sema, qul innama ad'u rabbi, simwabudu simwombi yeyote, dua zangu sizipeleki kwa yote, innama ad'u rabbi, Mola wangu mlezi, wala ushriku bihi ahada, simshirikishi na yeyote. Kwa hivyo ukitazama aya 20 na aya ya pili hii baina ya Mtume sasa anasema katika aya 20 na majini wanasema katika aya ya pili kauli ile ile, baada ya kujua haki na kujua rushd, uongofu, hawajasema hatumwabudu mwingine ila at-tauhid, al-aqida salima, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, la ilaha illa hu, qul huwa Allahu ahad, Allahu ahad, Sio Allahu wahid, Allahu ahad. Yani wahid unaweza kuwa thnin. Ahad alwahid alladhi la yatajazza, mmoja ambaye asigawika vipande vipande vitatu ikawa one part one third of Allah, Allah Baba, Allah au vinginevyo abadan. Kwa hivyo lan ushriku wala ushriku bihi ahada, simshirikishi yoyote na Mwenyezi Mungu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa aya ya 19 kwa maana kwamba aliposimama anamwomba walimzunguka, hal walimzunguka ni malaika? Hii tafsiri ya baadhi mufassirin wanasema kwamba malaika wamzunguka kwa ile hamu, wamemzonga hata hapati hata pumzi za kusoma eh? Hawa wakasema, lakini wengine wakasema hawa ni majini makafiri na washirikina majini pamoja na makureishi washirikina wote wamemzonga kila pahala, hawataki nini aendelee na nini na kubaligh, usituletee dini mpya, tuache miungu yetu tuliozoea na wazee wetu na baba zetu. Yani baba zetu walikuwa hawajui, walikuwa wakiabudu miungu hii, unatuletea tuambia Mungu mmoja, Mungu gani huyo? Wakawa wanapinga. Akaambia wewe sema hivyo, mnapinga, msipinge, mimi ad'u rabbi, Mola wangu namwomba, msimamo wangu huu mmoja. Kasimama kidete, Rabbi ad'u rabbi wala ushriku, sema hivyo, waambie nyie kaeni na ushirika wenu, wala mimi simshirikishi yote. Kwa hivyo tafsiri mbili zilizopatikana hapa kuhusu aya hii ni kwamba au itakuwa ni majini kwa furaha yao na kumsikiza, wamemzonga Mtume sasa na kaitana tusikize Qurani, na hii imeelezea katika sura Ahqaf pia, wakati Mwenyezi Mungu alioleta kikundi cha majini yastamiuna ilaika, wakisikiza Qurani wakaambizana ansitu, nyamazeni kimya, nyamazeni kimya. Baada ya kumalizika mbio wakarudi kwa wenzao, wakaambia wenzenu, ya qaumuna ajibu da'i Allah, ewe kaumu yetu muitikie huyu aliyetumwa, mwenye kulingania kumlingania Allah katika dini ya watu, katika hii dini ya Allah. Kwa hivyo hapa tukitizama aya hii, ikiwa majini walioamini wamemzonga kwa furaha na hamu na kutaka kujua, wakasema Qur'anan ajaba yahdi ila rushd, au ikiwa wafasiri wengine wamekwenda kwamba nini, wale wapinzani wake wamemzonga. Libada tumesema nini? Manywele ya simba yaliyokasirika yalikuwa mingi katika nini, katika sehemu ya nini, sehemu ya mabega lake. Sasa nywele zilikuwa nyingi mpaka uso wake una sehemu ya mabega huzingika kwa manywele. Kwa hivyo hutumika neno libada chochote ilipokuwa kuna kuzongana kwa vitu kwa wingi, kwa kukithiri. Hata mawingu wanasema labadat samaa, bi maana wingu limejaa limetanda kila pahala. Na neno kadu walikurubia kuwa sio kanu, kadu walikurubia kwamba nini, kumzonga asipate hata fursa ya kufanya jambo. Na hii ikiwa kwamba kusudio katika tafsiri mbili hizi kwamba ni washirikina wa majini na insi ambao wamemzonga na kumzuia asiendelee na nini na wahi. Sasa hii aya 20 inaitetea fikra hii kwamba nini, kwamba walikuwa makafiri, lakini wewe sema hivi qul innama ad'u rabbi. Aya 20 inatetea fikra hiyo, qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada, mimi namuomba Mola wangu wala simshirikishi. Nyie kaeni na ushirika wenu, wala hamwezi kunizuia mimi, kwa sababu hata aya inafuatia tena nini, qul inni la amliku lakum dharra wala rashada. Aya 21, qul inni la amliku lakum dharran wala rashada, waambie inni, hakika mimi la amliku lakum dharran wala rashada, mimi sina mamlaka ya kukudhuruni wala rashada, wala kukuongoeni au kukuongozeni katika njia ya siratu mustaqim. Si mimi uwezo wangu. Na kauli hii kwamba la amliku lakum dharran wala rashada, mimi si chochote si lolote. Mwenyezi Mungu ndio anaongoza, Mwenyezi Mungu ndio anawaacha watu wapotee hali zao ikiwa hawataki kufuata wenyewe. Wameletewa wahi, wameletewa hidayah, hawataki kufuata wache mwenyewe.
Yote katika mikono yake Allah. Anamhidi anamtaka, anamwachia apotea atakaye mwenyewe Mwenyezi Mungu anayemtaka. Kwa hivyo hapa utaona maneno mawili yametumika. Neno la mwanzo dharra, ilivyo dhar imetumika na naf'a, madhara na manufaa, kinyume chake dharran wala naf'a. Basi iwe hapa isema la amliku lakum dharran wala naf'a, la imekuja dharran na rashada. Makundi mawili haya. Kundi la mwanzo dhar muqabil an-naf'a, manufaa. La pili iliyotumika rashada, ar-rushd uongofu, muqabil nake ghai, la ikraha fi din, kama tulivyosoma katika aya leo. Hakuna kumlazimisha mtu, unamlazimisha nini? Na hali kila kitu clear, wazi kabisa. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghai, imeshabainika uongofu na upotofu. Sio? Kwa hivyo kinyume na uongofu kumpoteza mtu. Mimi simliki la kumuongoza mtu, siwezi kumdhuru mtu wala siwezi kumpa manufaa mtu. Sio maana yake qul inni la amliku lakum dharran wala nafa, haijaja nafa wala rashada. Maneno mawili haya, dhar inakuwa na nafa, manufaa, na rushdi inakuwa na ghai, potofu. Hajataja hivyo na hivi, lakini hii inakupeleka kwenye hii na hii inakupeleka kwenye hii maana. Qul inni la amliku lakum dharran, hajasema wala nafa, bi maana tu manufaa pia, wala rashada, wala uongofu, kwa sababu kama si uongofu utakuwa potofu. Ghai, qad tabayyana rushdu min alghai. Kwa hivyo kinyume cha rushd inakuwa ni ghai, na kinyume cha dharar manfaa. Hajatumia hii ujue mwenyewe ukamilishe, hajatumia hii ujue mwenyewe ukamilishe. Kwa hivyo la amliku lakum dharran wala rashada, maana yake anazungumza mambo manne pamoja kwa maneno mawili. Tazama lugha ya Qur'an hii, balagha ya Qur'an hii ndio balagha ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu au mamfahamisha mtume wake, waambie hivi, la amliku ighwaakum, similiki uwezo wa kukupotozeni mkiwa mnaitaka nyinyi kufuata haki, wala sina uwezo wa irshadikum, kukuongozeni katika uongofu, na hali nyinyi mwenyewe hamuutaki. Sugu hawataki kusikia, inadi imewashika, sina uwezo huu. Hadha khaliqu, huyo khaliqul majarrat, aliumba mbingu na nyota na ulimwengu wote uliokuwa juu huko, ukubwa wote huo, ndio mwenye kuteremsha maneno haya, si maneno maskhara haya. Maneno haya mazito sana ya Qur'an. Sema Muhammad, waambie la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Katika sura Isra waambie, Qul Muhammad, waambie la in ijtama'at, wakusanyike, lau wangeliweza kukusanyika majini na insi ili wafanye nini? Ala an yatu bimithli hadha alquran, walete basi Qurani kama hii kama wanaweza. La yatuna bimithlihi, hawezi kabisa kuleta mfano wake, walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Katika kompyuta wanasema, wameeleza kwamba waje inayumkinika kufanywa Qurani kama hivi. Qurani, kompyuta imejibu nami naweza, lakini baada ya miaka mingapi sijui kataja 1000 sijui ngapi, sijui trillion years au sijui ngapi, iko 1000 years hakuna naishi. Sio watamani lawaddu ahaduhum law yu'amaru alfa sana. Mayahudi wanatamani mtu apate maisha marefu hata miaka 1000 lakini hata akiishi miaka 1000 wama huwa bimuzahzihi min aladhab law yu'ammar, hata akipewa umri wa miaka 1000. Tayeb, nani anaweza kukaa miaka laki, miaka milioni, miaka bilioni, miaka trillion, miaka quadrillion, miaka pentalion, miaka yote ma 00 tia unavyotaka. Ndio kompyuta sasa miaka hiyo labda inaweza kuandikwa. Sasa maana hii inawezekana, lakini hakuna anaweza kuishi muda huu. Ina maana haiwezekani. Narudi pale pale. Qur'ani maneno haya mazito sana. Mwenyezi Mungu anaposema na challenge mpaka siku ya Kiyama. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, inshallah wasaidiane, Wafanye kazi kwa pamoja, watafute kila njia walete kama hivi. Hasubutu, hawezi kuleta kabisa. Haya maneno ya Allah subhanallah, na maneno ambayo imechallenge Qurani kwa karne ngapi zilishapita na karne ngapi zinazokuja, wallahu aalam mpaka lini. Kwa hivyo hii Qurani ndio niliotumwa nayo kwa ajili kufikisha ujumbe huu kwa watu. Naam, aya inasema nini? Kul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Qul inni la amliku lakum dharran wala rashada, sina kukudhuru wala kupeni manufaa, wala rashada uongofu wala upotofu, alghai kad tabayyana rushdu min alghai. Kwa hiyo maneno mawili yametumika kuelezea maneno manne kwa wakati mmoja. Kinyume cha nini tunasema dhar, manfaa, nafa, na kinyume cha rushd alghai, kama zilivyokuja tafsiri katika Qur'an. Kwa hivyo la similiki hili wala hili kwa ajili ya kukuongoeni wala kukupotezeni. Haya, kwa hivyo hii aya ya nini ya 21 ndio yenye kueleza haya. Halafu tunakuja katika aya ya ngapi? Ya 22 inasema qul inni lan yujirani min Allahi ahadun walan ajida min dunihi multahada. Qul inni, sema hakika mimi, hakika inni lan yujirani, hapana yeyote awezaye kunilinda min Allahi, kunilinda na Allah subhanahu wa ta'ala. Nani mwenye uwezo wa kunilinda ili Allah asifanye analotaka juu yangu mimi? Sema qul inni, hakika mimi kama nitamtegemea yote, basi lan yujirani min Allahi ahad, hakuna yeyote anaweza kusimama kushindana na Mola subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayeweza kunilinda mbele ya Allah ikiwa Allah anataka kufanya jambo lolote. Walan ajida min dunihi multahada, walan ajida min dunihi multahada, wala siwezi kumpata yoyote yoyote wa kunini. Walan ajida min dunihi, min dunillah, wala siwezi kupata popote ghairi ya Allah multahada, pa kukimbilia isipokuwa kwake yeye tu. La maljaa min Allah illa ila Allah illa ilayhi, la maljaa min Allah illa ilayhi, la maljaa wala manja, hakuna pa kukimbilia, hakuna pa kuokoka ila kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa anaposema ikiwa mimi nitanyamaza, kusijatoa sibaligh, ya ayuha mudaththir qum faandhir wa min dhalik, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikishe ujumbe ulioshuka kwako kutoka kwa Mola wako mlezi. Fa in lam taf'al fama ballaghta risalata, kama hujafanya hivyo utakuwa hujafikisha ujumbe wake. Fanya, nenda tu, wallahu ya'simuka minan nas, ulinzi wa Allah huko utakulinda. Lakini yoyote lan yujirani min Allahi ahad walan ajida min dunihi multahada illa balaghan min Allah. Anaposema illa, isipokuwa, isipokuwa nini? Lazima urudi juu, na sio isipokuwa nini? Kwani kitu gani kimetajwa hata ingie isipokuwa hapa? Illa balaghan min Allahi wa risalati, isipokuwa nifikishe ujumbe wake, min Allahi, kutoka kwa Allah, wa risalatihi, na risala zake, kwa sunna. Kwa kaishi miaka 23 anatekeleza, anafikisha, lazima balagha. Ikiwa sijafanya hivyo, idha sakattu, kama nimenyamaza, Mwenyezi Mungu atanitia mbaroni, atanipa adabu, sijatekeleza maamrisho yake. Nani yuko yote atakayekuja kunilinda? Yuko lan yujirani, lan yujirani, lan min alana fasaidan ila yaum alqiyama, kutoka sasa mpaka kuendelea mbele. Lan, yani from now on, lan, hakuna yote anayeweza yujirani kunilinda nikinyamaza, ila lazima, hakuna ila njia moja tu ni baligh, ila balaghan min Allah, ila balaghan min Allah wa risalati, kile ila an uballigha Alwahyu alladhi nazala min Allah, ila balagha min Allah wa risalati. Wakasema hii risalat ni risala zote, ni ujumbe wote. Ameishi si miaka 23. Kwa hivyo yote kuna amri, kuna kusherehesha Qur'ani, kuna amri fanyeni hivi, msifanye hivi. Wama yantiqu anil hawa, hasemi ovyo ovyo tu. Mwenyezi Mungu amempa pawa na amemwelekeza, kampa Qur'ani na kampa mislu, au sio? Kampa hicho Qur'ani na mingineyo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, utitu alquran wa mithlahu ma'ahu. Qur'ani inasema nini? Wama atakum rasulu fakhudhuhu, atakayekupeni mwenye mtume. Ikiwa ayat za Qur'ani juzuu sura 114 juzuu 30, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yako yaliyoamrishwa katika Qur'ani, yako yaliyokatazwa katika Qur'ani, na yapo yeye alikuamrisheni na kukatazeni. Ma atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Ina maana kwamba ziko risalati nyingine, yuballigh nini, yuballigh illa balagha min Allah ila alquran, wa risalati itakuwa ni sunna, ni yale mafunzo alikuwa akifundisha. Wama yantiqu anil hawa, asemi ovyo ovyo kwa mapendezo yake tu. Sema tu hapa anasema Abdullah ibn Amr, anasema kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu, nilikuwa naandika kila kitu ninachokisikia min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, anachokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam nakuwa nakiandika naandika naandika. Kwa nini? Uridu hifdha, nataka kuhifadhi sije kalipita. Fanahatni Quraish min dhalika, Waislamu Makuraishi walikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekaa wamepima, wakaambia sikiza Abdullah, wewe mtoto mdogo bado, babako Amr ibn al-As ndio umri wetu sisi, ama wewe mtoto mdogo unafanya jambo umepewa amri ya Mtume. Walimwambia taktubu wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi al-ghadab wal-ridha, anasema katika ghadhabu, anasema katika ridha, na wewe unaandika, tunaandika tu. Nyamaza kimya, wazee wameniambia. Kanyamaza na maneno kweli, pengine katika ghadhabu na ridha, wakati huo hajui bado, mpaka usikie kauli ya Mtume sasa ndio anaandika anaandika. Fasakatu, anasema nimenyamaza. Faamsaktu hata dhakartu dhalika lirasulillah, nikamtajia bwana, mimi naandika andika, unasema yani ndio hadithi yenyewe, naandika naandika, unasema, lakini wazee wangu, wazee wote kina Abubakar na Umar na nani, au sio, wamenikataza, wameniambia usiendelee, usiandike. Alimwambia faqala uktub uktub, andika. Fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, ma kharaja minhu illa haq, hajatoka chochote ila haq. Wama yantiqu anil hawa, au maneno hadithi nyingine, ma kharaja fi fiya, hajatoka katika mdomo wangu, fiya bila mdomo, illa alhaq, isipokuwa nini? Ni haki tu. Kwa hivyo hii ikiwa katika mzaha, ikiwa katika ghadhab, ikiwa katika furaha, ikiwa katika nini. Unajua wakati mwingine katika furaha unasema maneno unatoa ahadi tu wewe, ikija kutoka kutekeleza, nitaweza wapi mimi? Furaha. Katika ghadhabu inakutoka mpaka mtu anamwacha mkewe, alafu anajuta. Ghadhab, furaha ikipindukia mipaka, ghadhabu ikipindukia mipaka, utasema chochote, lakini la illa Rasulullah. Uktub, hakitoki hapa ila qaul haq, fi halati ridha, fi halati ghadhab, fi halati mazah, katika hala yote. Mtume akifanya mzaha ndio mzaha, lakini heshima, kama alivyomwambia yule bibi, anakuambia mimi nitaingia peponi, akaambia peponi aingia wazee bwana. Kaka analia, sijasema wewe utaingia mzee, utaingia kijana mtoto kabisa. Au alikuwa na ziko aqwali za nini, za nini mazaha akifanya mmoja katika sahaba kenda akamkamata nyuma, naye anamnunua abdi wangu huyu, mtumwa wangu huyu. Akasema Rasulullah, unaniuza kama nani atanunua? Utaona biashara yangu imeharibika, kasad basi. Biashara. Kaambia la wallahi, wewe katika aljinan peponi huko juu. Kwa hiyo mtume hata katika mazaha anakuwa mazaha yake nini? Ya baraka, ya kheri, yanaleta malengo mema. Kwa hivyo aya hii Illa balagha min Allah risalati wa man yasi llaha rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Itakuwa inshallah maelezo yake zaidi katika darsa kesho. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.